Zikiwa zimebaki siku chache kumalizika kwa mwezi mtukufu wa Ramadhani na kusherehekea sikukuu ya Idi, Bank of Africa imekabidhi msaada wa vyakula kwa kituo cha kulelea watoto yatima kilichopo Mazizini, wilaya ya Mjini, mkoa wa Mjini Magharibi Unguja. Akizungumza mara baada ya kukabidhi msaada huu, meneja wa Bank of Africa tawi la Zanzibar, Juma Burhani Mohamed, amesema benki yao imekuwa na utamaduni wa kuandaa iftar katika kipindi cha mwezi mtukufu wa Ramadhani, lakini kutokana na dunia kukumbwa na janga la korona hawakuweza kufanya hivyo na badala yake wameamua kutoa sehemu ya mchango wao kwa watoto yatima.
Benki nyingi au benki tuna tabia ya kufutarisha, lakini tunawasahau ili kundi hili. Kwa hiyo tumeona sisi kama benki tuje tushirikie nao, lakini kwa vile kama mnavyoweza kutambua kwamba dunia imekuwa imekumbwa na ili tatizo la COVID. Kwa hiyo na sisi ni miongoni mwa benki ambazo it's an international bank ambao tuko kwenye nchi 18, bado tunakuwa abide na policies na procedures za WHO. Kwa hiyo na sisi lazima tufanye hivyo. Kwa hiyo tumeona tuje kutoa chakula ambacho kikavu. Tutatoa michele, tutatoa unga, tutatoa sukari na vile vile tutatoa na mafuta ili tuwape vijana wetu hawa wa mayatima katika kituo hichi ili na wao wafurahi. Na kwa vile tuna siku kama 8 kama sikosei kufika sikukuu, tukiamini kwamba itaweza kuwafikisha nini hii karibu na sikukuu.
Akitoa shukrani baada ya kupokea msaada huu, kaimu msimamizi wa kituo cha kulelea watoto yatima Mazizini, Maryam Mohamed, ameishukuru benki hiyo kwa msaada walioutoa, sambamba na kuwaomba wasiishie tu kwa kipindi cha mwezi mtukufu Ramadhani, kwani hata miezi mingine wanakuwa na uhitaji wa misaada kwa mahitaji mbalimbali.
Vile tunashukuru kwa kweli, ni faraja kwetu tukipata sadaka kama hizi. Pia tunashukuru benki hii ya Bank of Africa kwa kuonesha kutujali na kuonesha mapenzi kwetu. Kwa kweli tunafurahi na tunaomba isiwe ni Ramadhani tu, hata siku za kawaida mnaweza mkaja mkaleta sadaka hizi. Inshallah na nyinyi Allah atakulipeni yaliyo kheri inshallah.
Vyakula vilivyotolewa ni pamoja na mchele, unga wa ngano, sukari na mafuta ya kupikia.